Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inadili na shirika letu la ndege la taifa. Hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndege yetu ya tatu Bombardier imewasili nchini, na baada ya kuwasili kulikuwa na taarifa za kukamatwa kwa ile ndege ya tatu, ilikuwa inadaiwa. Lakini pamoja na kwamba imewasili, serikali haijatueleza imelipa kiasi gani kwenye kuikomboa ile ndege. Tunataka majibu kwa sababu zile fedha ni kodi za Watanzania. Maswala kama haya yanapoachwa kimya, sisi Watanzania tutaendelea kuyauliza bila kupatiwa majibu kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata taarifa mamlaka ya anga na shirika la ndege Tanzania limeondolewa kwenye yale mashirika ya anga. Umesikia hiyo taarifa hivi karibuni, kwa sababu IATA, kwa sababu ya madeni na inashindwa kujiendeleza. Sasa haya tunahitaji majibu, tujue hili shirika letu ni kweli linajiendesha vile linavyotakiwa. Lakini ukisikia taarifa zinazotoka serikalini zinaeleza shirika la ndege la taifa kwamba linapata faida. Wanasema tumepata faida. Nakumbuka mara ya mwisho waliainisha kwamba wamekusanya karibu bilioni 20. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hawatuelezi running cost za hili shirika, hawaelezi wanaendeshaje. Maanake unatajiwa tu mapato ghafi, atueleze kuhusu faida iliyopatikana baada ya kuondoa gharama za uendeshaji wa shirika. Kwa tunahitaji kufahamu, kwenye ripoti ya kamati ya wakati iliyopita ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba shirika la ndege lina madeni makubwa, kuendesha hii nani yetu ni gharama kubwa. Lakini sasa kumekuwa na contradiction kinachotolewa na serikali na maelezo yanayokuwa yanatoka kwenye kamati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na jambo hili tunahitaji kupatiwa ufafanuzi ili tuweze kufahamu hivi shirika letu lipo katika kile kiwango tunachohitaji yani ili liweze kuendelea na kulishauri vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunahitaji kupata ufafanuzi kwenye hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la tatu kwenye shirika hili la ndege, hatujawahi kuona taarifa ya ukaguzi ya CAG juu ya hili shirika la ndege. Sasa tunahitaji majibu. Kuna usiri gani wa kushindwa kuleta taarifa ya CAG ya ukaguzi wa shirika la ndege ndani ya bunge? Tunahitaji hayo ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukawashauri, lakini tunahitaji kujua hizi kodi za Watanzania zisije kuwa zinapigwa huko kimya kimya, alafu sisi watu hatujui, kama ambavyo leo Watanzania wote wanahoji kuhusu zilipo trilioni 1.5. Hatutaki kufika huko. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri atakuja kutueleza hapa baadaye kwenye wind up, atueleze kwa nini taarifa zake hazionekani, yani zinakuwa ni siri, wakati mradi huu ni kwa maslahi ya taifa. Tunahitaji majibu juu ya jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka yote upande wa barabara TANROADS, wakala wa barabara kwa miaka hivi ya hivi karibuni tumeshindwa kupata ripoti ya ukaguzi ya TANROADS, wakala wa barabara wa taifa. Tunazitaka hizo taarifa kwa sababu kuu mbili. Kumekuwa na maneno huko mtaani, watu wananong'ona nong'ona kwamba kulikuwepo na barabara hewa zenye thamani ya bilioni 252. Sasa unapoelezwa hizi taarifa alafu serikali inakaa kimya, sisi kama wabunge jukumu letu kuhoji, tunahitaji kupata ufafanuzi ili tujue kweli hichi wanachokizungumza ni kweli ama ni uongo. Lakini kwa nini CAG haruhusiwi ama taarifa zake haziletwi bungeni kwa wakala wa barabara wa taifa?
Kwa sababu tunaziona barabara zetu, tunataka kujua value for money ya hizi barabara. Je, barabara inayojengwa thamani yake inalingana na pesa iliyokuwa imetolewa? Haya ndiyo majibu ambayo serikali inapaswa kutuletea sisi wabunge ili tuweze kuishauri namna ya kuliendesha hili taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tunahitaji kufahamu. Jambo jingine, sasa hivi kuna mambo mawili. Sasa hivi kuna TARURA. Najua TARURA inatokana na mfuko wa barabara, fedha zake nyingi zote, niseme zote, fedha zote zinatoka kwenye mfuko wa barabara. Lakini bado kumekuwa na mkanganyiko. Fedha kule kwenye TARURA hazipelekwi, lakini kuna barabara ambazo kwa sasa TARURA haiwezi kuziendesha. Nataka kujua namna gani ambavyo watu wa TANROADS wanaweza, yani tunatafuta yani kama ule ushirikiano wa namna ya kupandisha hadhi zile barabara ambazo TARURA hawawezi, lakini fedha nyingi zimekuwa zikipelekwa upande wa TANROADS kuliko upande wa fedha za miradi ya barabara vijijini, hususan kupitia TARURA. Kwa hiyo nimeona nilizungumzie, najua liko kwenye upande wa TAMISEMI zaidi, lakini wanadili na barabara. Kwa hiyo unapozungumzia barabara lazima kuwepo na connection. Huyu anakuleta kwenye ngazi ya wilaya na mkoa, huyu anakupeleka kwenye ngazi ya kitaifa zaidi. Kwa hiyo na hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka tupate ufafanuzi kutoka kwa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la simu la taifa TTCL, shirika hili lina miaka mingi, lakini ukuaji wake yani linakuwa katika tunasema in a negative growth. Sasa hivi wanasema rudi nyumbani, lakini rudi nyumbani hawana uwezo wa kujiendesha. Yani kwenye hii taifa wako kwenye mikoa 10 tu peke yake. Tuliwauliza hapa siku moja, Halotel amekuja ana muda usiopungua miaka 2, lakini ndani ya muda mfupi Halotel ana wateja zaidi ya milioni 1, lakini TTCL lenye miaka na miaka lina wateja wafiki hata 200,000. Ukiwauliza serikali wanakuambia hiki ndio kitu cha kujivunia, na hiyo ndio changamoto iliyopo kwenye serikali yetu. Tunataka kuanzisha mambo mengi lakini hatuwezi kucompete. Tumewaambia hapa kwa nini serikali isikubali kushiriki kwenye ubia wa PPP, namna ya kurani haya makampuni. Amekuja waziri hapa anasema kwenye miradi ya PPP serikali ya awamu ya 5 haioni kama ni kipaumbele. Sasa unajiuliza mtawezaje kuendesha kila kitu kwa gharama ya fedha za ndani? Sasa haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia ya sasa huwezi kurani miradi mikubwa bila kuingia katika mfumo wa PPP, haiwezekani.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.